Unaona huyu hapa, nasikia maGen Z wengi wanamsupport sana, sijui aingie kwa serikali. Kama nyinyi maGen Z people umepoteza akili, tutawapea akili, kwa sababu you are leaderless, you are planless, you are moveless, you are thinkingless. Hata akililess kama una, tutawapea akili. Mtu yoyote ameshakuwa kwa serikali, hatutaki kwa serikali kama umeamua hivyo. Different na wale umevutwa kazi na huyu nini? Si huyu alikula kwa serikali ya Uhuru, hajatosheka? Kwani hakuna watu wengine wamesoma wanafaa wapewe hizo cheo? Hakuna watu wengine wamequalify nafaa wapewe president? Ni wale ambao wamekuwa kwa serikali, ulikuwa unafanya kazi gani? Kama mtu ametoka kwa serikali unataka kumrudisha kwa serikali. GEN Z people, saa zingine fikirieni bwana. Si kuongea kuongea hivi, kila mtu anaongea, kila mtu anasema yake. Kuna wengine wana support huyu, kuna wengine sio wana support nani, kuna wengine support nani, kwa sababu ya kukosa leader. Kila mtu iko na opinion yake, kila mtu iko na kila kitu anatoa, yani kila mtu anaongea chochote. Hii group ni kila mtu ako na cheo ya kuongea chochote anataka. Sasa huyu mtu ukirudi kwa serikali unafanya kazi gani? Huyu mtu ukirudisha kwa serikali ni kazi gani unafanya? Huyu mwenyewe alikuwa na madharau kwa serikali pia. Ni kazi gani unafanya? Tumieni akili. Tumieni akili.